Somo letu linahusu warudishwe nyuma. Andika warudishwe nyuma. Hawa wanaorudishwa nyuma ni wakina nani? Na kwa nini warudishwe nyuma? Na walikuwa wanaenda wapi? Malengo yao ilikuwa ni nini? Maswali yote tutajibu. Nao ni wakina nani? Tuanze na wakina nani? Ni hawa wafuatao. Namba moja ni roho wachafu wote. Wengine wataita pepo wachafu, lakini lugha ya jumla ni roho wachafu. Roho wachafu. Hawa roho wachafu wanapaswa kurudishwa nyuma. Lakini kundi la pili wanaopaswa kurudishwa nyuma ni wachawi na waganga. Lakini kundi jingine linalopaswa kurudishwa nyuma ni maadui wenye lengo la kukumaliza au kukuangamiza. Sasa hawa wanawezekana ni watu kabisa. Sasa wote kwa mjibu wa Biblia, mimi naongea kwa mjibu wa maandiko, wanatakiwa kurudishwa nyuma. Sasa swali, walikuwa wanaenda kwa nani mpaka warudi? Hawa walikuwa wanaenda kwa watu wa Mungu au walikuwa wanaenda kwa watu ambao wanatamani kuharibu maisha yao, kuangamiza maisha yao. Namna gani walikuwa wanaenda? Walikuwa wanaenda kwa staili ya kuwachunguza na kuwafuatilia. So namna au staili wanazotumia ni kuwachunguza watu afu na kuwafuatilia. Hawa ndio tunaita monitoring agents. Monitoring agents, mawakala wanaofuatilia. Na hao mawakala nishawataja wote, makundi mangapi? Matatu. So hawa ni monitoring agents, ni mawakala wa kufuatilia. Warudishwe, wanarudishwa wapi? Kwa nini tuwarudishe? Zipo sababu nyingi za kurudisha, lakini tujibu kwanza, warudishwe wapi? Warudishwe wapi hawa? Mojawapo ya eneo ambalo tunatakiwa tujue warudishwe ni warudishwe kwa wakala aliyowatuma au kwa mjumbe aliyowatuma. Watu wengi hawapendai kitu kinaitwa back to the sender. Na nimesikia watu wakihubiri against hii revelation ya back to the sender. Lakini unisikize vizuri, nitakufunulia maandiko ambao maandiko yanasema warudi walikotoka. Na lengo la kurudi walikotoka, andika mambo yote naongea. Lengo la kurudi walikotoka au kwa wajumbe waliowatuma ni ili madhara waliokusudia yatokee kule. That's biblical. Ni ili madhara waliokusudia yafanyike kule, sio kwenye eneo lako. Madhara yanayokusudiwa yafanyike kwao, sio kwenu. Kwao na sio kwako. Ndio lengo la kuwarudisha. Lakini lengo jingine la kuwarudisha ni kwamba usipofanya hivyo utaingia katika madhara. So unaurudisha ili ujiokoe. So vita ya kiroho ni vita ambayo ina vitu vingi mno ambavyo unatakiwa kujifunza. Mojawapo ya art ukitaka kumaster vita ya kiroho ni kuwarudisha wanaokufuatilia, na ndio kazi yetu leo. Bora uliyeitikia. Wewe uliyeko hapa na wewe unayeniangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao ya kijamii, popote uliko, kazi tulionayo mahali hapa na wewe ungana na sisi ni kuwarejesha nyuma wote wanaotufuatilia katika magrupu yote matatu niliyosema. Maandiko yanasemaje? Kwanza tuangalie, je, Biblia inasemaje juu ya kufuatiliwa? Twende haraka haraka kitabu kile cha Kutoka 14 mstari kuanzia wa 5 tusome mpaka 12. Mfalme wa Misri ambao wote mnamjua kama nani? Farao. Mfalme wa Misri aliambiwa kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, wamekwisha kimbia. Aliambiwa. Tuishie mpaka hapo, aliambiwa. Tutakuwa tunasoma taratibu. Wangapi wananisikiliza mpaka hapo? Neno aliambiwa maana yake nini? Neno aliambiwa, wapo waliokuwa wanachunguza nyenendo za wana wa Israeli. Wamelala wapi? Wamenyamaza upande huko. Wana wa Israeli wamelala wapi? Wanakula nini? Wanaongea na nani? So wapo watu ambao walikuwa wanafuatilia nyenendo za wana wa Israeli. Maisha yako unayoishi, sio kwamba tunakutisha. Inawezekana sio wachawi, inawezekana sio watu wabaya, ile inawezekana roho wachafu wapo wanaokufuatilia. Na hao wanataka wajue kila kitu chako unachokifanya. Umeajiriwa, ni siku ngapi unatakiwa zimebaki wewe kupata jambo fulani, unasafiri lini. Atufundishi hivi uwe scared. Lengo tunafundisha ili uwe aware. Kwa tofauti ya kukuambia jambo uogope na kukuambia jambo ili ujipange. Mimi nakuambia ili ujipange.
So wapo roho wanaofuatilia. So Biblia inasema watu wakaja, wapo wajumbe wakamwambia, Farao una taarifa wale wana Israeli wamekimbia. Una taarifa yule alikuwa kwenye eneo hili, alikuwa jela kaachiwa. Kwa hiyo tufanye namna arudi tena. Una taarifa yule jamaa anaenda kwenye interview kesho. Oh ya bakatusikia. Una taarifa yule jamaa kachumbiwa siku hizi. Kachumbiwa. So huwa kuna pepo wana monitor, roho wana monitor. Na angalia, mfalme wa Misri akaambia ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao ambaye ndio huyo mfalme na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda, kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? You see, maandiko yanasema Farao na watumishi wake na watu wengine kwenye baraza lake pale wakakaa kikao cha haraka haraka. Akasema, hivi tumefanya nini? Hivi tumefanya nini? Ndio maana watu wengi mpaka leo unatoa pepo mara ngapi mara ngapi? They don't understand. Mtu anatolewa pepo leo, anaanza kuishi carelessly, anaanza kuishi maisha ya ajabu ajabu, hajui jinsi ya kujitunza. Mtu leo anapata kazi, anashuhudia, hajui baada ya hapo wanakaaga kikao. Unakuwaje mzembe, umeachwa na wachumba wanne, tena baadhi wametoa hadi mahali, ila bado wamekuacha. Leo unampata mchumba wa tano alafu bado ni mzembe. Una akili nzuri? Kwa nini usijiulize wale wengine uchumba ulikuwa unakufaje? Ndoa yako ya kwanza imekufa, Mungu amekujalia ndoa nyingine, unabaki unakuwa mzembe, alafu unafikiri wale waliokuharibia wamenyamaza. Uliwahi kuokoka zamani na ukauacha wokovu, sasa hivi umerudi kwenye wokovu na umerudi lakini bado ni mzembe. Hujiulizi waliokuachia wokovu ni wakina nani na walitumia mbinu gani? So Biblia inasema hawa walikaa wakasema, hivi tumewaachaje waache kutumikia? Ni swali wanajiuliza, hivi tumewaachaje? Meaning adui huwa hata ukiachiwa sio mwisho, anakuja tena. Ngoja nikwambia kitu baadaye, hebu nimalize kusoma hapo ambacho kinamhusu Yesu mwenyewe, afu jipime kama kinaweza kumpata Yesu, wewe ni nani? Na angalia, akaandaa gari lake, akaanza kufanya maandalizi, akawachukua watu wake pamoja naye. Nani huyo? Farao. Aha. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Neno maakida maana yake ni viongozi wa vikosi vikosi. Maana yake walikuwa na vikosi vikosi vya watu 50, vikosi vya watu 100, vikosi, kila mtu ana kiongozi na magari ya vita. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, akawafuata. Nataka neno, akafanyaje? Wakafanyaje? Mfalme wa Misri na watu wake wakafanyaje? Wakawafuata. Biblia inasema naye akawafuata. Neno kufuata kwa lugha nyingine akawafuatilia nyuma. Unaenda lakini kuna watu wanafuata nyuma. They want to know. Kwa nini anajenga nyumba? They want to know. Kwa nini amepandishwa cheo? Anaongea na watu hapa, anaongea na watu hapa. So wapo roho always wanafata. Si kwa hapa kumsifia adui kwamba na nguvu, lakini kama ilitendeka, Mungu mwenyewe ndiye aliamuru wana wa Israeli watoke na bado wakafuatiliwa. Wewe ni nani? Sasa angalia. So Mungu ndiye ameamuru, amemwambia Musa watoe watu, lakini bado Farao anafuata. Na alipofuata Mungu akasema ngoja nifanye moyo wake kuwa mgumu. Kuna watu ambao wanakufuatilia na umekuwa umeona kama mbona watu wananizingua au wana nguvu kuliko mimi. No, Mungu amewafanyaga wao wagumu mpaka siku ya leo hii. Ili kuna kitu kije kiwapate, na nina hakika leo kitawapata. Sijaona mkono wako, na hakika kitawapata leo. Na hakika kitawapata leo. Na hakika kitawapata leo. Somebody shout yeah. So Mungu huwa na sometimes anawapumbaza wawe na moyo mgumu. Tuendelee kuangalia. Aha. Na Bwana akafanya moyo wake Farao kuwa ni mfalme wa Misri kuwa moyo mgumu, naye akawafuata wana Israeli, na kwa sababu wana Israeli walitoka kwa jeuri. Unajua maana ya jeuri inatamka hapo? Walitoka wanatamba. Oh, mlitutesa, maana waliwatesa miaka 430. So wakatoka wanatamba, wakatoka na jeuri, ikawakera. Hivyo unavyoendesha gari, maadui wanaita jeuri. You don't get it. Unavyosafiri unaposti, maadui zako wanaita nini? Jeuri. Ha. Hivyo unavyopata promotion, maadui wanaita nini? Jeuri. Hata unapokula vizuri hawataki, wanaita nini? Jeuri. Wao ili usio na jeuri, wanataka ule.
Na urumangire na kachumbari. Ndio wanasema huyu mtu ni humble. Watu ni wabaya, wanakupangia hadi matumizi ya hela yako. Huyu ana kiburi sana, anaendeshaje gari kama lile? Huyu ana kiburi sana, anakaja nyumba kama ile. Mambo ya kujiinua inua haya. Mtu anakupangia hadi budget ya hela yako mwenyewe. So akasema kwa nini wameondoka na jeuri? Sasa unaofuata, Wamisri wakawafuata nyuma yao. You have got no idea. Kama nilivyosema mwanzo, mimi sikutishi. You have got no idea watu wanaofuatilia hivi. Ndugu, naongea hapo, ongea mtakuja kudhibitisha. Kuna watu wanakumonitor hivi. Hivi. Sasa tumesikia kwamba anaajiriwa. Kaanzisha business mpya, kaanzisha biashara mpya. Siku hizi ameingia kwenye madini. Nimekuambia kama sio watu wa maadui zako, ni roho wachafu. Kama sio roho wachafu, kuna washirikina na wachawi, au tunaitaga roho za kichawi. Aha, tuendelee. Wamisri wakawafuatia nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao. Hawaji hivi hivi. Neno farasi na magari inaonyesha wanajipanga. Hawaji kiolela. Na before waje kufuatilia watu, kitu cha kwanza ulichokiona mwanzoni wanafanyaga vikao. Okay, andika jambo hili litakusaidia. Tabia ya kufuatiliwa nyuma au hali ya kufuatiliwa nyuma haihusishi mtu mmoja. Sahau hiyo. Na hii ndio tabia ya roho ya kufuatilia watu. Saa, madam, hamna mtu anayekufuatilia mmoja bila kuwa na vikao. Na ndio maana mimi nawapenda polisi. Polisi wanaamini katika Bible kwenye andiko hilo. Likitokea tukio, kitu cha kwanza tutajie mwenzako. Na utahakikisha unataja hata kama umemsahau jina utakumbuka. Kwa sababu wanaelewa uhalifu huo unadiskasiwa. Uhalifu una chain, watu wanajipangaga. So Biblia inasema walikaa ikulu. Wanasema hivi, sisi ni wajinga, tunawachiaje hawa waende? Kikao kilikaa. I want to tell you, Mungu ataanza kuarrest mmoja mmoja, watajulikana wote. Mimi sihubiri hapa, nimekuja kutangaza yatakayotokea hapa. It's like I'm teaching, but I'm proclaiming what is going to happen. I'm saying watapatikana one after another. So Biblia inasema wakawafuatia na magari nyuma, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefon. Now, issue ni kwamba wakawapata. Tuseme wote wakawapata. Listen, some of you unaweza kuwa hapa walikufuatilia mpaka wako na wewe now, but you have no idea. Mtu anaweza kufuatilia akaajiriwa ulikoajiriwa. Oh, yo, you don't know. Mtu anaweza kufuatilia akaja kuishi kwako. Mtu anaweza kufuatilia hadi akakuchumbia, lakini ana jambo lake. Mtu anaweza kufuatilia akafanya biashara na wewe. You guys, you need to understand dunia hii is a evil world. Ni ulimwengu wa uovu. This is a wicked world. Ni ulimwengu wa ukatili. Mtu anakufuatilia anakuwa na wewe, anakuwa best friend, lakini ana jambo lake. Mtu anakufuatilia mpaka umpeleke kwenu, lakini ana jambo lake. So pia sema wakawapata. Kuna wengine ushawafuatilia unawapata. Problem ni kwamba you don't know them, but after this prayer wataumbuka. Nataka leo tuombe maombi, na ndio maana niliwaandaa. Na kwa taarifa yako, jana tulikuja na kikundi cha maombi hapa. Sabara adaka takato. Jana tulikuja na kikundi cha maombi hapa. Do you know why tulikuja hapa? Do you know why tuliomba jana usiku hapa? Tuliomba kwa ajili ya ibada ya leo. Kwamba Baba, tutakayoomba siku ya leo, tutakayotamka siku ya leo, watajulikana kwa jina la Yesu. Watajulikana kwa jina la Yesu. Watajulikana kwa jina la Yesu. Watajulikana in the name of Jesus Christ. Sir, Keti, madam, brother, my sister, tutaomba maombi mpaka mtu kama amelala kwenu na ana ajenda asili ataiongea ndotoni. I'm telling you. Tuna maombi yasiyokuwa kawaida leo. Kama umekuja kutembea, pole sana. Kama umekuja kumalizia jioni ya leo, pole sana. Parata katoshi, shebaya katisha, potototokota, jeli sata, garadakaya, parush katia, perakatosho, peratosha, paradiatoya, panokosia, paritatia, jekeleketo, ratisha kapa. Ulisha kuomba maombi, mtu akapatwa na kichaa, akaanza kusema kila kitu. This is the prayer we are going to pray.
This evening is a very powerful evening. We are going to pray. Your enemies are going to confess. Your enemies will confess. Your enemies will confess. In the name of Jesus. Are you ready for prayer? Keti. Imagine, unajua mtu, hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa best friend ana issue yake. Akitoka hapa akienda upande wa pili wa boss anaongea vingine. Now, unajua sometimes ukiwa confront namna hii, wanaweza kutafutia kesi wakageuka. Ngoja tutumie maombi. Atakavyobanwa na kichomi. Unajua maombi wewe, unajua maombi wewe. Atakavyobanwa na kichomi. Alafu anasikia sauti inamwambia ongea kila kitu. Ongea kila kitu, ongea kila kitu. Kati. So Biblia inasema wakawapata. Neno wakawapata maana yake wakawafikia. So kuna watu wanaokumonita, kuna roho zinazokumonita, kuna mshiriki. Imagine mtu anakuja anakaa na wewe ni mshirikina, ni mchawi. Hujai kujua. Amekupata. Neno kukupata kwa lugha nyingine ni kama yuko na wewe, hayuko mbali. Kumbuka mwanzo ulikuwa unafuatilia nyuma, sasa wamewapata. Neno wawapata pale ni lugha inatumika Kiswahili ambayo sio nzuri, lakini wakawafikia. Ni maadui wangapi washakufikia? Na mbaya zaidi hujui. Bora hata wana wa Israeli walikuwa wanajua wale ni Wamisri maadui zetu, but you have no idea. Imagine mtu anataka kwenda kwenye interview. Kuna vitu vingine vya ajabu. Unataka kwenda kwenye interview au unataka kusafiri, kila mara unapomshirikisha huyo mtu ni mchawi lakini hujui. Na unapomshirikisha vinaishia pale. Alafu ndiye anakutia moyo. Alafu unasikia next time ukitaka kusafiri niambie tena. Mungu atafanya tu. Do you know, especially kwenye relationship chumba chumba hizi. Kwenye chumba chumba, kuna mtu ambaye anamuelezea mtu uchumba wake yule yule na unaharibika, hajui ni yeye anaharibu. Lakini yeye ndo anamuelezea huyo huyo na haja kushtuka. Na ndio mfariji wake mkuu. Na ndio mshauri mkuu. Nataka niseme hivi, sio rahisi kuwajua. Na sitaki uishi kwa hisia unamhisi mtu. No. Sikiliza, usiishi kwa kuhisi watu, utafanya dhambi. Wewe omba maombi. Wait, wait, wait. Listen, nitaongea kwa lugha ya Kiha. Eh bana, nikiongea kwa Kiha utanielewa. Omba mpaka vivumburuke. Eh bana, piga maombi bana. Taka tukanyage maombi hapa bana. Mpaka vibumburuke bana. Maana wametutesa sana hekaye. Mwambie mwenzako hekaye. Imetosha bana, si ndio? Omba mpaka vibumburuke. Eh? Baza kuivuga sasa. Mwambie mwenzako baza kuivuga. Mwambie watajisema. You see, so usianze kuhisi watu. Maybe Franny, maybe Shani. Oh, maybe Angel. No, utahukumu watu bure. Wewe omba maombi kwamba yoyote ambaye simjui, Mungu, hebu wavumburue. Wafanyeje? Neno kuvumburua ni kuexpose. So utashangaa mtu, I don't know kama mnaombaga maombi ya uchungu, unaomba mtu mpaka anaongea. Yaani uchizi unamfuata tu. Kama malaria kanapita, anaanza. Unijui. Anaongea story mpaka unajua huu sio kichaa wa kawaida. Hii ni story ya kweli. Anakukumbusha hata siku ile, unakumbuka tulipoenda? Unakumbuka tulipoenda siku ile? Uliona kile ulichokiona? Ile kamba niliweka mimi. Hapo ndio ujue muomba. Unajua hamjaomba bado. Nampenda Yesu. Yesu alishakwambia wanafunzi, unajua hamjaomba bado. Ile statement ilikuwa ina nguvu sana. Yesu alimwambia wanafunzi, na hasa sasa hamjaomba bado. Imagine wanafunzi wameishi na Yesu. Na ukisema ukienda kitabu cha Yohana kuanzia sura ile 15 mpaka 17, Yesu anaongea juu ya habari za mwisho anavyoishi duniani. Moja wapo statement aliyoongea mwisho akasema hata sasa hamjaomba bado. Yaani Yesu tumeishi na wewe. Mlimani tumeenda. Ulikuwa kila mlimani na sisi tunalala. Yesu anawaambia hata sasa hamjaomba bado. Maana kuna level ya prayer ambayo wengi hamjawahi kufika. Ipo level ya prayer ambayo ni unaingia kwenye dangerous zone. Hiyo zone ni very dangerous, ni hatari. Ambayo ukiofa prayer ikija duniani, ukitupa prayer, ndo ile level mashuve. Ndo ile level ya prayer Kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema Mungu akachukua maombi akachanganya na uvumba watakatifu. Katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema akarusha duniani ikawa radi. Unaomba maombi, radi inamtokea mtu mchana bila mvua. Ushaomba maombi haya? Listen to me. That's the corrosive and acidic prayer that you are going to pray this evening. Are you ready for this prayer? Listen, Biblia haisemi kwamba mvua ikanyesha ikapiga radi. No, no, no. Biblia inasema Mungu akachukua maombi ya watakatifu. Biblia inasema pamoja na uvumba. Biblia inasema malaika akachukua na chetezo na akachanganya pamoja. Malaika alipochanganya, Biblia inasema ikatupwa duniani. Biblia inasema walipotupwa duniani ikawa tetemeko, ikawa na radi. Without any rain, bila mvua. That's the kind of prayer we are going to pray. Kiasi kwamba radi itokee chwa. Omba maombi mpaka mtu apige kibao na mtu asiyemuona. Omba maombi mpaka mtu azungumzishwe na sauti ya Mungu. Mungu amzungumzishe akamwambia ongea. Are you ready for that prayer? Sio maombi ya kuombewa. Ni maombi ya wewe kuventure kwenye realm of the spirit. Unaingia kwenye viwango vya kiroho. Unaingia kwenye eternity. You pray as if you're not going to pray tomorrow. You pray as if God is very close to you. You pray as if you see God physically. Somebody shout, I'm ready to pray. Now, nikupe mfano mwingine before siendelee. Yesu Kristo alitoka Yordan. Alitoka? Biblia inasema Yesu Kristo alitoka Yordan kubatizwa. Alipotoka Yordan kubatizwa, akaenda mlimani kufunga siku ngapi? 40 mchana na usiku. Maandiko yanasema alipomaliza shetani akamjia. Imagine shetani anajua Yesu amemaliza maombi. Alafu anataka kuniambia shetani anajua unafanya kazi wapi? Uko sawa wewe? Yaani shetani mwenyewe anajua this guy is praying for 40 days and 40 nights. Biblia inasema shetani hakumtokea wala kuminterrupt. Biblia inasema alipomaliza shetani huyo hapo. Alikuwa wapi? He was around. Pengine Yesu akawa anamshukuru babake. Baba nakushukuru leo nimebakiza siku 4 za kumaliza baba. Baba ulisema nije hapa niombe siku 40 baba. Baba fanya hivi. Shetani anasema amesema ngapi? 4. So anakaa hapo. Alipomaliza shetani alikuwa bado alikuwa tayari anajua anamaliza lini. Biblia inasema alipomaliza shetani akamtokea akasema ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu. Point yangu, alijuaje anamaliza? Na alitaka amwahi kabla hajashuka chini. Pale pale juu. Sasa tujiulize tu. Shetani anajua Yesu anaomba siku ngapi? Alafu ni mwana wa Mungu. Alafu anataka kuniambia shetani anajua unaishi wapi? Wale roho wake wachafu, unataka kuniambia hawajui mshahara wako? Mfiche pastor, mfiche babako, mfiche rafiki. Pepo wanajua unalipwa shilingi ngapi. They know. Why? Wanamonta kila kitu. Alafu nani alikwambia pepo hajui kusoma? I don't know, sijui mnapumba. Siko hapa kumsifia pepo yote. Lakini niko hapa ujue pepo ni nani. Kwa sababu shetani alipomtokea Yesu alimwambiaje? Imeandikwa. Kwa hiyo shetani anajua kuandika na anajua kusoma. Kama shetani anajua kuandika na kusoma, pepo wake wanajua pia. Maana wanaye. So wanajua, wanasomaga payslip yako. They know unalipwa shilingi ngapi. They know. So wanakumonitor everything. Wanafuata. Sasa okay, unafikiri Yesu ilishia hapa? Unajua kilichotokea? Maandiko yanasema shetani aliposhinda, unajua alimwambia, Biblia inasemaje? Akamwacha Yesu kwa muda. Angalia. Shetani nini maana yake? Maana yake nitaendelea kukufuatilia wewe. Nitaendelea kuwa na wewe. Now Yesu anafuatiliwa kiasi kile. Wewe ni nani? Hello, inua mkono wako. Sema hao wanaonifuatilia. Roho wanaonifuatilia. Nguvu za giza zinazonifuatilia. Wachawi wanaonifuatilia. Maadui wanaonifuatilia. Warudishwe nyuma. Now tuangalie jinsi ya tuangalie maandiko yanayozungumza juu ya maadui kurudishwa nyuma. Zaburi 35 mstari wa 4. Alafu tutarudi tena kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5 kwa pamoja. Tusome kwanza wa 4 ndio unatuhusu. Tusome wote. 1 2 3, waibishwe. Nani ameona ujumbe wetu wa leo pale? Nani ameona ujumbe wetu kwenye mstari? Rudia.
Warudishwe nyuma.
Rudia.
Warudishwe nyuma.
Rudia.
Warudishwe nyuma.
Warudishwe nyuma. So ni Biblia ndiye inatuambia warudishwe nyuma. So leo tunafanyia kazi Zaburi 35 na mstari wa 4. 1 2 3 4 5 6 7, sema.
Mara ya pili. Ya tatu. Ya nne. Ya tano. Ya sita. Ya saba. Sasa tayari tushaona ujumbe wetu tulipoupata. Turudi mstari wa kwanza. Mpaka ilikuwaje mpaka warudishe nyuma? Angalia. E Bwana, utete nao wanaoteta nami. Swala tunapoanza kuwarudisha maadui nyuma, Mungu anahusika na yeye. Wakati naongea mwanzo hamkunielewa. Mungu kwenye issue ya leo, I'm serious about this issue. I don't know nyinyi mmekujaje hapa. Mungu anapohusika kwenye swala ya kurudisha maadui nyuma, naye anaongea, hakai kimya. Ndio maana nimesema Mungu atawatokea watu hadi kwenye ndoto. This prayer we are praying right now itafanya Mungu aapie somewhere. Watu watasikia sauti ndani ya chumba. We fulani anangeuka, hamna mtu. Kwa sababu Mungu anateta. Biblia haijasema wewe. Na ndio maana anasema wewe jiondoe. Usimwambie mtu yote you are my enemy, wala usimconfront mtu. Be quiet. Hii ni type, yapo maombi ambayo una confront mtu, sio haya. Hii ni type nyingine mpya ya maombi. Oh shabaya. Hii ni type ya maombi ambayo atakayeongea ni Mungu. Not you. Wewe kazi yako ni prayer. Zaburi ya 35 ilikuwa ni maombi ya mtu. Ndio maana sisi tumekuja kuomba maombi hapa. Ila atakayeenda kuongea nao ni mzee wa siku, atajuana naye huko huko. Listen. Nataka niwaambie kitu. Sio kila mtu mjini au vijijini ambao unasikia anasema kuna mtu ananiambia hivi na hivi ni mapepo. No, sometimes ni Mungu. Kuna vitu wamefanya mahali Mungu ndiye anaongea nao. Msikalili mkafikiri ni mapepo. Imagine umemtesa mtu wa Mungu. Imagine mtu ametesa, amekalia haki ya mtu. Amekalia haki ya mtu miaka mingi. Alafu mtu anaombewa maombi kama haya. Mungu anaenda anaanza kumsemesha mtu mpaka anakuwa chizi. Unasikia? Rudisha ardhi. Alafu unasikia mtu anasema ardhi gani? Unasikia wewe unaongea na nani? Unasikia na mapepo, mpelekeni kwa pastor. Sasa ndio amesema mapepo. Sauti ya Mungu imekuwa kali. So mstari wa kwanza unasema Mungu ndiye anateta nao. Now turudi. E Bwana, utete nao wanaoteta nami. Kwamba wakiteta nami mimi siteti nao. Neno kuteta maana yake wanaobishana, wanaoongea na mimi. Akasema atakayeenda kuongea nao ni Mungu. May God speak to your enemies. I pray for you. May God speak to your enemies. May God stand on your behalf and speak to enemies. Shout, I receive it. Na ikawa hivyo. Nipe hiyo kitu. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ndio maana nimesema maombi haya jitoe. Aongee na mtu. You will see tutakavyoomba maombi. Wengi mtashuhudia jinsi ambavyo mambo yatakuwa yanatokea, watu wanagombana wenyewe, alafu wanagombana jambo ambalo itakiwa liwe lako, lakini wewe hauhusi, unaangalia tu hivi. Unasema ehe. Oh. Hapo ndo utajifunza kupiga mluzi. Rudisha. Ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Hiyo nani anashika ngao? Nani anashika ngao? Kigao ni wewe. Maombi ya leo nataka mjue tofauti kabisa. Kama kuna sehemu ulikuwa unajitetea sana, stop from today. Utoe na mkuki. Nani anatoa mkuki? Ai, labda watu hawajawahi kuona mambo. Utoe na mkuki wapinge wanaonifuatia. Hii sala au haya maombi ya Zaburi 35 yalikuwa ni mtu kwenye danger anafuatiwa nyuma. Akafika mahali kakimbia, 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 kajificha, kakimbia, hawa hapo. Akifanya hivi hawa hapo. Akifanya hivi akatoa sala. Akasema Mungu, mkuki shika wewe, ngao na kigao shika wewe, ukuteta teta nao wewe, mkiulizana maswali kaulize wewe Mungu. Ni sala very powerful. Lakini je, hii topic ilikuwa inahusu gani? Biblia inasema wanaonifuatia. Issue ni wanao, sio issue nyingine. Wanao utoe mkuki wapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Ukija kwangu. So tunamuona Mungu hapo anaongea na wale maadui, anateta nao, lakini mimi anafanyaje? Ananifariji. Waaibishwe, wafedheheshwe. Wanaoitafuta nafsi yangu warudishwe nyuma, wafadhaishwe. Wanaonizulia nini? Mabaya.
Wawe kama makapi mbele ya upepo. Hii Sara mtu amekasirika. Hivi ushaona mtu anageuzwa kuwa kapi? Hivi muombe mtu awe kapi alafu atembee barabarani? You don't understand. I don't know mnasomaje Bible. Unamwombea mtu awe mepesi kama kapi amba apeperushwe na nini? Gari ikipita. Wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Mstari wa 6. Tusome wote. Sasa kumbuka wanafukuzwa. Alafu njiani kuna nini? Hakuna TANESCO. Hey. Alafu unajua jana nilikuwa nafundisha wale watu wakuja kwenye maombi hapa kwamba usio unaomba bila kucreate. So, Mungu nipiganie, unaishia tu hapo. Mungu nipiganie, Mungu nipiganie, Mungu nipiganie. No, create vitu kama huyo. Yaani anaomba anasema Mungu, naomba upawe na utelezi. Alafu na giza, imagine mtu anateleza alafu kwenye giza. Piga picha. Basi kama hujui unachokisema, kafanye practical. Kapake sabuni bafuni afu zima taa. Alafu anza kutoka. Kwa sababu ni bora uanguke, unaona kidevu kinaenda sehemu fulani utageuke. Kidevu kinaenda hujui kinaenda wapi. Ugoko unaenda hujui unaenda wapi. Kiwiko kinapiga chini hujui. Jicho linaenda pale kwenye msumari. Watu waliteseka. Haleluya. Nani uko tayari watu waanguke gizani? Sema giza liwafunike na wawe na utelezi. Wawe na utelezi. Zaburi ya 70 mstari wa kwanza na 5. Tunaangalia tu wanaotufuatia. Tuko kwenye topic, tuko kwenye kipengele wale wanaotufuatia. E Bwana uniokoe. Hii ni nyingine tofauti na ile ujue. Maana yake aliyafanya maombi tena. E Bwana uniokoe. E Bwana unisaidie hima. Neno hima maana yake haraka. Waaibike, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu. Huyu jamaa maombi yako anarudia mara kwa mara. Waaibike, wafedheheke wanaonifuatia nafsi yangu, warudishwe nyuma, watayarishwe wapendezwao na shari yangu. Kuna watu ambao wanasema wanamfuatia huku wakifurahia anapochemka. Yaani kuna watu wanafuatilia wajue nimekupata nini. Haujaelewa hii statement. Mnajua maana ya shari eh? Biblia sema nikikutana na shari kuna wanaopendezwa. Biblia sema hao warudishe nyuma. Inua mkono sema kila anayependezwa na anguko langu arudishwe nyuma, afedheheshwe, atayarishwe kwa jina la Yesu. Tuendelee kusoma. Warudishwe nyuma na iwe aibu yao. Leo tuna maombi mabaya eh? Na iwe aibu yao wanaosema ewe ewe. Mimi I don't know watu wanaongea nini juu yako. Ila nyanyua mkono kwa nguvu sana. Baba anayeongea shari, anayeongea maneno ya dhihaka kwamba huyu mtu amalizwe, wakiwa na lengo huyu mtu amalizwe, Mungu suruhusu mtu amalizwe, warudishwe nyuma. Shusha mkono. Na sio kwamba warudishwe tu nyuma, waende na nini? Aibu. Washangilie, wakufurahie wote wakutafutao. Umekuja kufanya nini hapa? Shangilia na kufurahi sasa. Tuendelee. Waupendao wokovu wako waseme daima atukuzwe Mungu. Sema atukuzwe Mungu. Sema tena. Sema tena. Nami ni maskini na muhitaji. E Mungu nijilie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na wokovu wangu. E Bwana usikawie. Nao Zaburi nyingine 31 mstari wa 15. Nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu na hao wanaonifuatia. Sasa Mungu akishawarudisha nyuma, nimeshakwambia kuna jambo linatakiwa litokee huko mbele. Yapo mambo mengi. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yatokee wapi? Huko mbele. Si wanarudishwa nyuma? Yapo mambo mengi yanatakiwa yatokee huko mbele. La kwanza inatakiwa liwatokee back to the sender. Waende mpaka walikofanyaje? Na kwa wajumbe waliowatuma. Na wanapoenda kwa wajumbe waliowatuma, yale waliokuwa wamekuja nayo yakatendeke kule. Eish. Kama hamna aliyowatuma ila wao wamekuja wenyewe, maana yake wanaporudishwa nyuma, Tafsiri yake madhara waliotaka kuyaleta huku yakatokee kwao. Jioni ya leo itakuwa jioni mbaya kwa baadhi ya maeneo ambapo kila walichokikusudia kitatokea kwao. Yaani kinaanza kutokea kwao. Shatudabaya. Yakatokea kwao. Na ni Biblia, mwambie mwenzako it's biblical. Zaburi ya 109 mstari wa 19. Nataka kila mtu asome hapo kwa nguvu. Kiswahili kimetupunja. Nenda NLT uone mambo hapo. Now may his curses return and cling to him like clothing. May they be tied around him like a belt. Kwamba ile laana aliyotaka kuleta kwangu irudi imzingire kama mtu aliyevaa nguo. Hey, hey. Nauliza swali, Biblia imesema laana irudi isirudi? So back to the sender is a biblical revelation. Ni revelation ya kibiblia. Ma actually Biblia imeongea pale. Biblia inasema laana iende imzingire kama nguo. Inua mkono kwa nguvu zote. Sema kila laana, kila neno la niharibikiwe, kila tendo la niharibikiwe, kila uchawi ulioelekezwa, rudi kwa mhusika, mkabe kama mkanda, mfunike kama nguo, malize aliyetuma. Sema fire! Hayo ndo maombi tutaomba jioni leo. Are you ready for prayer? Are you ready for prayer? Biblia inasema yakianza kuwatokea hao, namba 2, wajawe hofu. Do you know watu hawezi kujaa hofu mpaka waone kuna vitu vinatokea. Yeye anasema tulituma hii kitu huyu mtu apate ajali, lakini anapata yeye. Tulituma hii kitu huyu mtu afe. Tulituma hii kitu huyu mtu azimie. Tulituma hii kitu mtu augue, wanaugua wao. Anashangaa watu wake ndo wanakufa. Kitu gani kinawapata? Wanapatwa sana kitu cha pili nini? Hofu inatanda. Hapa ndo utaanza, unakuta, ndo siku utaanza kukutana na mtu hivi anakukwepa. Unashangaa anapita mbali. Unashangaa anajificha kama mashabiki wa Manchester. Watu wa Mungu waseme kwa nguvu haleluya. Kutoka 23:27. Kutoka 23:27 utaona katika watu kuwafuatia kuna kitu kianza wapatwe na hofu. Hofu inakujaje? Nimekuambia atakapoanza kuwapiga yale waliokuwa wameyaleta, mabomu yao yanaolipikia wenyewe. Ulishakuona mtu anaweka sumu afu anakula wenyewe? Ushakuona? Ushakuona mtu anasahau glasi gani aliweka sumu? Ndio maombi tunaomba leo. Haya maombi yatawalinda, utaona yatawalinda sana maombi. Yaani nataka tuombe maombi ambayo I don't know ni washawishi vipi. Mtu amepewa dawa, baada ya kuweka mlangoni kwake anaweka kwake. Na akili yake inamwambia ameweka mlangoni kwako. Hiyo ndio inaitwa back to the sender. Walipanga miguu yako ivimbe na vimba yake. Sasa wanaanza kuishi na wewe kwa nini? Kwa hofu. Utashangaa jioni wanaleta gari, wanahamisha vitu kutoka pale. Haya mambo yatatokea. Haya mambo yatatokea. Nasema huko kwenu haya mambo yatatokea. Shangaa mtu anahama mchana. Agi. Na ukimuuliza ni mkali, niache niende. Kwani tuliandikiana wapi tupange sehemu moja? Utisho. Kutoka. Nitatuma utisho. Nitatuma nini? Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Nami nitawafadhaisha watu wote utakaofikiria. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Neno maungo yao maana yake migongo yao. Niweke NIV. Lakini kabla Biblia inasema kinachosababisha hiyo ni nini? Utisho. So wakati watu wanakimbia, hawakimbii tu, kuna utisho unaofuata. I will send my terror ahead of you and throw into confusion every nation you encounter. I will make all your enemies turn their backs and run. Run.
Nataka nikihesabu 7 unapiga hivi pa, afu mimi nitaongea kitu. 1 2 3 4 5 6 7. Run! Ndio maadui zako ambao nimewaambia nao wakimbie. Kuna utisho unaenda hadi kijijini kwa makofi yaliyopigwa pa. Kuna utisho unaenda hadi pale kazini, mpaka pale mtaani. Kuna watu watakimbia. Kuna watu wataanza kukimbia. Kuna watu wataongea na wewe. Kuna watu wanahama ofisi. Kuna watu wanaomba kukimbia. Kuna wengine watahama shule, wengine watahama chuo, wengine watahama mtaa, wengine wanatoka ndani ya nyumba. Kuna watu watahama nchi, watahama mkoa, wanakimbia. Piga kelele, run! Kuna watu mkitoka hapa mtatoka sehemu. Okay, kwa mtu atakaye kuwa wa kawaida atakuona kawaida, lakini yule mwenye ujinga na adui ataona sura moja hatari sana ukitoka hapa. Utaingia sehemu kila mtu anakimbia hata kuongea na wewe. Kila mtu anakimbia. Ah, mimi naondoka. Mimi na resign. Kila mtu anakimbia. Pia kile utisho. Jambo la tatu, mauti. Walawi 26:7. Nanyi mtawafukuza adui zenu. Kumbuka ni kuwarudisha nyuma, eh? Sasa tunawarudisha nyuma, tunawaacha? No. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Ni nini hiyo? So mwisho wa mambo yote ni nini? Piga kelele. Waondoke kabisa. Now, maadui hasa hawa ambao tunafanyia operation kama hii ni wale washirikina na wachawi. My dear, mimi naishia hapo kwa leo. Nisikilize. Endelea kuishi na wachawi kama unawapenda. But mimi nikimgundua mchawi ni mchawi. My prayer is ondoka. Mchawi ukimlegezea ukajifanya na upendo, hujashtuka tukaua ndugu yako. Hujashtuka tukaleta ajali. Simama juu, mgeukie kule. Geuka kabisa. Inua mikono miwili juu. Sema Baba katika jina la Yesu. Sikusikii. Sema Baba katika jina la Yesu. Nimechoka, nimechoka. Nikiangalia familia yetu, kuna jambo tunafuatiliwa. Kwa ndugu yangu fulani lipo, kwa ndugu yangu mwingine lipo, kwa mtoto wa ndugu yangu lipo, upande wa mashangazi lipo, upande wa mabinamu lipo, kule ujombani lipo, linatokea na kutokea, linatupata kila mwaka, linatupata kila wakati. Ni roho gani ilitumwa? Ni nani alitumwa ili jambo litokee, ili jambo liendelee? Nasimama leo kwa jina la Yesu.
Nasimama leo Kwa jina la Yesu.
Natangaza wale wote wanaonifuatilia nawarudisha nyuma.
Natangaza wote wanaonifuatilia Nawarudisha nyuma.
Kama anavyoangalia mlango huu, ni ishara ya kwamba niliingia kupitia mlango huu, niliingia kupitia mlango mkubwa, na kuna walionifuatia.
Anavyoangalia mlango huu, ni ishara ya kwamba niliingia kupitia mlango, kupitia mlango mkubwa, Na kuna walionifuatia.
Kwa maana maandiko yanasema wana wa Ayubu walipoenda kusali, shetani naye akaenda pamoja nao.
Maana maandiko yanasema wana wa Ayubu walipoenda kusali, shetani naye Akaenda pamoja Naanza na Walionifuata leo
Naanza na hawa walionifuata leo kanisani. Ni roho gani imekuja na mimi mpaka hapa kanisani?
Inakuja na mimi Mpaka hapa kanisani.
Ni roho gani imenifuatilia mimi mpaka nilipoingia kanisani?
Ni roho gani inanifuatilia mimi Mpaka nilipoingia Sasa kwa jina Rudi nyuma.
Sasa kwa jina la Yesu, rudi nyuma, Rudi nyuma, 1 2 3, prayer.
Rudi nyuma. Kila roho iliyokufuatia wakati unaingia, warudishe nyuma, warudishe nyuma, irudi nyuma. Talasusa kate ede baida baada.
Yes.
Mitakosekepe ida. Inarudishwa nyuma.
Yes.
Inarudishwa nyuma, inarudishwa nyuma.
Yes.
Kila roho iliyokufuata, inayokufuatilia, karapale ketepe ida bia. Jipara ida.
Pray, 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 pray. Warudishe nyuma. Kemea kwa jina la Yesu.
Yes.
Achia maisha yangu.
Yes.
Acha kunifuatilia.
Yes.
Rudi nyuma.
Yes.
Rudi nyuma.
Yes.
Acha kunifuatilia.
Yes.
Kila nakolala.
Yes.
Nachokula.
Yes.
Nachovaa.
Yes.
Ninayozungumza.
Yes.
Ninayoyawaza.
Yes.
Ninakoenda.
Yes.
Ningiapo.
Yes.
Na nitokapo.
Yes.
Kila anayenifuatilia.
Yes.
Rudishwa nyuma.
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 Yes.
Prayer.
Jipretele ato zefe ida liba ada ligaba. Pele supa atelebia. Make a fire prayer, make a fire prayer.
Yes.
Wanarudishwa nyuma.
Yes.
Wanarudishwa nyuma.
Yes.
Wanarudishwa nyuma.
Yes.
Kila anayekufuatia wakati unaenda kwenye biashara, kila anayekufuatia kwenye ndoa yako, kila anayekufuatia kwenye uchumi wako anarudishwa nyuma.
Yes. Yes. Yes.
Make a prayer, make a prayer. Zipatele ida sufe ida ida. Jilela sopre entele bi ida. Grapateke be edebele ida bi ada.
Jila atelepele ida zufa.
Yes.
Jirato sope ida. Mele palusa payakata. Jila atelepe ida kataya baada. Inono sepe ita ada. Ile pele soto kupe ida ida.
Yes.
Make a fire prayer, make a fire prayer, make a fire prayer. Warudishe nyuma, maanisha maombi yako.
Yes.
Clap your hands and make a prayer.
Yes.
Kila adui anayekufuatia, usikubali abaki na wewe.
Yes.
Usikubali aendelee kukufuata. Yes, make a fire prayer. Shida adoleida adia baada. Ino super ata kapaya.
In Jesus name.
Shilelele pea. Amen.
Nyosha mkono kwenye lango kuu hivi. Nataka tuanze na kila adui anayekufuatia. Do you see? Unajua Biblia inaweka very clear kwamba watoto wa nani? Wa Ayubu walienda wapi? Okay, tunaweza kutumia neno la kanisani kwa Agano Jipya, lakini tutumie tu neno la jumla, walienda kwenye ibada, okay? Biblia inasema walipoenda kwenye ibada, Biblia inasema shetani naye, hebu tokea andiko hilo. Shetani naye akaenda kuhudhuria mbele za Mungu akawafuata. Alafu mnajua kilichokuja kutokea baadaye, akaua wote. Kwa nataka ajue wanasalije, nini kinafanyika, nini wanaongea. Shetani anakuja hadi kanisani, alafu anataka kudhani aje kazini kwako. Haje pale nyumbani. Hatumi mapepo pale nyumbani. Sema wana wa Ayubu wakaenda mbele za Bwana. Biblia inasema shetani naye akajihudhurisha pamoja nao. Shetani akajihudhurisha pamoja nao. Ayubu 1 mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu, hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda katikati yao. Hao wana wa Mungu ilikuwa ni wana ambao walikuwa ni ukoo au uzao wa nani? Wa Ayubu. Wana wa Mungu, tena Biblia inasema wana wa Mungu, sio shetani. Wana wa Mungu. Wangapi ni wana wa Mungu ndani? Nyanyua mkono. Good. Biblia inasema wao wana wa Mungu, wana wa Mungu. Napenda hiyo point, wana wa Mungu. Biblia inasema shetani naye akaenda pamoja nao. Ana monitor what is happening. So wakati tunakuja, most of the time watu wanapokuja kanisani, shetani ana monitor. Ndio maana sometimes ibada inaendelea, kuna kitu kinatokea, unatakiwa uende nyumbani. Shetani anajua kabisa baraka inataka kutokea hapo. Now nataka tuanze na hao kwanza. Before hatujaanza na nyumbani na sehemu nyingine, hatujaanza nyumbani. Sema kila roho ambayo inafuatilia maabudu yangu.
Kila roho ambayo inafuatilia maabudu yangu.
Sikusikii. Kila roho inayofuatilia maabudu yangu.
Kila roho inayofuatilia maabudu yangu.
Kila roho inayofuatilia wokovu wangu.
Kila roho inayofuatilia wokovu wangu.
Kila roho inayofuatilia ninavyoomba.
Kila roho inayofuatilia ninavyoomba.
Ninavyofunga.
Ninavyofunga.
Ninavyosali.
Ninavyosali.
Ninavyomtumikia Mungu.
Ninavyomtumikia Mungu.
Na hata kunifuata ibadani.
Na hata kunifuata ibadani.
Na hata kunifuata kanisani.
Na hata kunifuata kanisani.
Maandiko yanasema.
Maandiko yanasema.
E Bwana.
E Bwana.
Teta nao wanaoteta nami.
Teta nao wanaoteta nami.
Shika ngao na kigao.
Shika ngao na kigao.
Kamata mkuki.
Kamata mkuki.
Wapinge wanaonifuata.
Wapinge wanaonifuata.
Warudishwe nyuma.
Warudishwe
Warudishwe nyuma. Warudishwe nyuma. That must be a prayer.
Warudishwe nyuma.
Pray, pray, pray. Warudishwe. Warudishwe now. Now, now, now.
Yes.
Now.
Warudishwe nyuma. Now.
Yes.
Warudishwe nyuma. Warudishwe nyuma. Kila wanaokufuatia wanafuata maabudu yako, warudishwe nyuma sasa hivi, warudishwe nyuma.
Now. Now.
Now. Warudishwe nyuma now.
Yes.
As you clap hands and make a prayer, warudishwe nyuma wanaokufuatia, wanaokufuatilia, wanafuatilia maabudu yako, warudishwe nyuma now.
Yes. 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 Onyesha mikono yako.
Warudishwe nyuma now.
Warudishe.
Yes.
Come on.
Yes.
Warudishe.
Yes.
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 Warudishe.
Warudishwe.
Warudishe.
Warudishe.
Waachie.
Waachie.
Mienendo zao.
Yes.
Waanze kufuatilia.
Yes.
Warejeshwe nyuma.
Warudishwe.
Malaika wa Bwana akiwafuatia.
Warudishwe nyuma. Yes.
Maandiko yanasema malaika wa Bwana na wafuatie.
Yes. Yes. Yes.
Baba, tunaomba malaika zako wawakimbize, wawafuatie.
Yes. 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 Yes.
Malaika zako, kila roho, kila uchawi, kila ushirikina wanaokufuatilia kwenye mambo ya Mungu, unapofunga wanafuatilia.
Yes. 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 Yes.
Kama Yesu alifuatiliwa kwenye mfungo wake, na hata sisi tunafuatiliwa.
Yes. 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 Yes.
Wanaotufuatilia warudishwe nyuma.
Yes. Yes.
Ongeza bidii.
Yes.
Ongeza bidii.
Yes.
Pray.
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 Somebody pray. Pray. Pray to the Lord. Pray, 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 pray.
Zipele etevida baatelekia. Warudishwe nyuma. Make a prayer. Make a prayer. Kila aina ya adui anayekufuatilia kwenye maisha ya kiroho, right now, right now, right now, anarudishwa nyuma. Right now, anarudishwa nyuma. Malaika wa Bwana wanaachiliwa, wanawarudisha nyuma.
Yes.
Hao maadui wa maisha yako, wanaofuatia wokovu wako, wanaofuatia maisha yako ya kiroho, walioingia na wewe hapa, wanarudishwa nyuma.
Yes. Yes.
Right now, wanarudishwa nyuma. Right now, warudishe, warudishe, warudishe. Clap hands and pray, clap hands and pray. Tamka, warudishwe hao madui, warudishwe waliokuja kwa sura ya chochote, warudishwe. Palatekepe ligaba adila baada libaya.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Ukiwa bado umeangalia huko, nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu. Kila roho, kila mchawi, kila mshirikina,
Kila mchawi,
Kila mshirikina,
mganga wa kienyeji, adui aina yote ile, ambaye anafuatilia kanisa hili, ambaye anafuatilia eneo hili, anafuatilia madhabahu hii, anafuatilia waumini wa mahali hapa, kila adui ambaye anafuatilia, tunakurudisha nyuma kwa moto.
mganga wa kienyeji, adui wa aina yote ile, anayefuatilia kanisa langu, anayefuatilia eneo hili, anafuatilia madhabahu hii, anafuatilia maeneo hapa, kila adui anayefuatilia, Kurudisha nyuma kwa watu.
Ita moto warudishe, ita moto warudishe, warudishe kwa moto.
Warudishe kwa watu. Yes.
Warudishe kwa moto. Somebody call fire. Shabababababa.
Yes.
Wachome kwa moto.
Yes.
Wakimbize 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 kwa moto.
Yes.
Walioko getini.
Yes.
Wakimbize kwa moto.
Yes.
Wanaofuatilia.
Yes.
Pale ofisini.
Yes.
Wakimbize kwa moto.
Yes.
Wanaofuatilia.
Yes.
Pale studio.
Yes.
Wakimbize kwa moto.
Yes.
Wanaofuatilia.
Yes.
Darasa la watoto.
Yes.
Wakimbize kwa moto.
Yes.
Wanaofuatilia.
Yes.
Pale parking.
Yes.
Wakimbize kwa moto.
Yes.
Wanaofuatilia.
Yes.
Kwenye vyoo hivi.
Yes.
Wakimbize kwa moto.
Yes.
Wanaofuatilia.
Yes.
Madhabahu hii.
Yes.
Wakimbize kwa moto.
Yes.
Wanaofuatilia.
Yes.
Waumini.
Yes.
Warudishe kwa moto.
Yes.
Wachome.
Yes.
Wachome.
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 Fire.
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 Wakikimbia.
Yes.
Wakimbia na moto.
Yes.
Wakamata moto.
Yes.
Malaika.
Yes.
Wanaofuatia.
Yes.
Malaika wa moto.
Yes.
Wanaofuatia.
Yes.
Malaika wa moto.
Yes.
Wanaofuatia.
Yes.
In Jesus name.
Amen.
Geuka kwenye madhabahu. Nyosha mkono kwenye madhabahu hapa. Kabatarakatos. Jelusapakatos.
Yes.
Jekebahados.
I receive.
Sema nachukua moto kwenye madhabahu hii. Maana imeandikwa.
Maana imeandikwa.
Yule malaika akaenda akachukua moto kwenye madhabahu.
Na malaika akaenda akachukua moto Kwenye madhabahu.
Nachukua moto kwenye mikono yangu.
Nachukua moto Kwenye mikono yangu.
Kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
Nakamata moto kwenye mikono yangu.
Nakamata moto Kwenye mikono yangu.
Baba, ninakuomba jioni ya leo.
Baba, Ninakuomba jioni ya leo.
Kila roho, kila uchawi,
Kila roho,
Kila uchawi,
kila ushirikina, kila roho ya maadui, wanaomonita, wanaofuatilia afya yangu, kazi yangu, mafanikio yangu, wanaofuatilia mipango yangu na kuiharibu, kama vile jeshi la Farao lilivyofuatia likawakamata na Israeli.
kila ushirikina, kila roho ya maadui ambayo monitor, wanaofuatilia afya yangu, kazi yangu, mafanikio yangu, wanaofuatilia mipango yangu na kuiharibu, kama vile jeshi la Farao lilivyofuatia Likakamata wana Israeli.
Pengine mimi nimekamatwa bila kujua, pengine wamenizingira bila kujua, Sasa ninaomba waliko waumbuke, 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 wajulikane, wafichuke kwa jina la Yesu.
Pengine mimi nimekamatwa bila kujua, Pengine wamenizingira bila kujua. Sasa ninaomba waanguke, waumbuke, waumbuke, wajulikane, wafichuke Kwa jina la Yesu.
Fichua, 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 fichua.
Yes.
Mahali uliko tembea, omba, tembea, tembea mahali uliko.
Yes.
Tembea.
Yes.
Tembea.
Yes.
Wafichue.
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 Wanaojificha miaka mingi.
Wafichue. Wafichue.
Wanaojificha miaka mingi.
Yes. Wafichue.
Huku wakikuharibu.
Yes.
Wafichuliwe.
Wafichue.
Wafichuliwe.
Yes.
Wafichuliwe.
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 Somebody pray.
Yes.
Somebody pray.
Yes.
Pray prayer.
Yes.
Make prayer.
Yes.
Make prayer.
Wafichuliwe.
Yes. Make prayer.
Wafichuliwe.
Make prayer.
Wafichuliwe.
Wafichue.
Wafichuliwe. Maadui wanaokufuatia wamejificha mahali fulani, wafichuliwe, wafichuliwe, wafichuliwe. Kila aina ya kichaka cha kiroho walichojificha wafichuliwe.
Yes.
Kila aina ya pori la kiroho walikojificha wafichuliwe.
Yes.
Yes.
Kila ukuta uliokaa.
In Jesus name.
Amen.
Lekabahados.
I receive.
Sema kila mtu aliyebeba madhara,
Kila mtu aliyebeba madhara,
kila mtu aliyebeba mauti, kila mtu aliyebeba kila jambo baya kwangu, na huku akijificha kwa kivuli cha urafiki, kwa kiburi cha business partner, kwa kiburi cha mwenzangu, Sasa yoyote aliyejificha, kabla sijamrudisha nyuma, naomba maombi ya kumfichua.
kila mtu aliyebeba mauti, kila mtu aliyebeba kila jambo baya kwangu, na huku akijificha kwa kivuli cha urafiki, kwa kivuli cha business partner, kwa kivuli cha mwenzangu. Sasa yoyote aliyejificha, kabla sijamrudisha nyuma, naomba maombi ya kumfichua.
Ewe adui aliyejificha, fichuka!
Ewe adui uliyejificha, fichuka! Kashatala paya palika paya.
Somebody pray.
Wafichue, wafichue, wafichue.
Yes.
Make a prayer somebody. Marapate kepelekete ida.
Yes.
Shipalata adoko peida.
Yes.
Wafichuliwe.
Yes.
Hao maadui waliojificha kwenye kivuli cha rafiki wafichuliwe. Kivuli cha mwenzangu wafichuliwe. Kivuli cha partner wafichuliwe.
Yes. Yes.
Make a prayer wherever they are. Wawe exposed wherever they are. Wafichuliwe wherever they are. Parate kepele bodoko beida baya.
Masakatala Atelevida. Weka makofi yako pamoja. Make a prayer, make a prayer. Mashatalaba atelevida. Likazetelevida ba ataba. Jeledia atalaba aidawa. Mazelikatalaba atalavidaba. Weka makofi yako hapo ulipo.
Pray.
Make a prayer, make a prayer.
Pray.
Wanafichuka.
In Jesus' mighty name.
Wafichuke. Amen.
Now listen to me. Huwa kwenye kipengele hiki, how many are listening? How many are listening? Huwa nasema kwenye kipengele hiki ndo pale ambapo hata vitu ambavyo huvioni vitakuwa exposed. Yeah. Maombi yangu leo, hata ikiwa kuna vitu uliwekewa ndani ya nyumba yako, kwenye gari au popote, kwenye ofisi, baada ya maombi nataka uvione.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
Oh, nasema nataka uone.
I receive.
Kama kuna kitu umetegea utakiona.
I receive.
Mungu ataonyesha vitu vingine hadi ndotoni mwenu.
I receive.
Mungu ataonyesha hata kama kuna viumbe wa ajabu, viumbe wa kipepo, bundi, wewe ni paka, fisi wa kichawi, na wanyama wengine, na ndege wengine, na viumbe watambao, wataumbuka.
Oh yes. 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 Oh yes.
Kama kuna mdudu aliwekwa, Ay, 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 ambaye anaonekana ni mdudu wa kawaida, anaonekana ni mnyama wa kawaida, kumbe ndiye anayekufuatilia bila kujua.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Maombi haya yanapoendelea, wanaumbuka waliko.
Oh yes.
Wanaumbuka waliko.
Oh yes.
Sema kila viumbe, vilivyo kwa siri, vikifuatilia maisha yangu, umbuka sasa.
Kila viumbe vilivyo kwa siri vinafuatilia maisha yangu, Pinduka sasa.
Umbuka, umbuka.
Umbuka.
Umbuliwe sasa.
Umbuliwa sasa.
Umbuliwe sasa.
Umbuliwa sasa.
Prayer, waumbue, umbue, umbue, umbue.
Yes.
Waumbuliwe, waumbuliwe, viumbuliwe, viumbuliwe. Yes, kila waliotegwa, wanyama, kila chochote, viumbuliwe, viumbuliwe. Pray, pray, pray. Yes, kapashatala adeleba mesupre entele plaida ligapia.
Yes.
Kila adui yoyote aumbuliwe.
In Jesus' name.
Amen.
Inua mikono nikuombee. Baba, namwombea huyu mtu aliyeko mahali hapa na wale wanaoangalia kwa njia TV na kwa njia mtandao.
Oh yes. Oh yes.
Kokote walipo connect, kokote wanapoangalia, ikiwa kuna mdudu, mnyama, ndege, kiumbe chochote, au kifaa cha kichawi chochote, au chungu walichokiweka sehemu, wanafuatilia kupitia hicho chungu, wanafuatilia kupitia hiyo chupa, wanafuatilia kupitia kitu chochote.
Oh yes. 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 Oh yes.
Baba, katika jina la Yesu, naomba maombi ya kufichua sasa.
Oh yes. Oh yes.
Vitu vitajulikana.
Oh yes.
Yaliyofichwa yatajulikana.
Oh yes.
Yaliyogizani yatakuja kwenye mwanga.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu Kristo ali hai.
Oh yes.
Au viumbe wakamatwe.
Yes.
Na watakapodhihirika, hakuna atakayekimbia.
Oh yes. Oh yes.
Watashikwa na butwaa.
Oh yes.
Watashikwa na ganzi.
Oh yes.
Watakamatwa na ganzi.
Oh yes.
Watakamatwa na utisho.
Oh yes.
Hao viumbe watakamatwa.
Oh yes.
Huyo nyoka atajulikana.
Oh yes.
Na hata muuma yoyote.
Oh yes.
Huyo paka atajulikana.
Yes.
Na hata muuma yoyote.
Yes.
Huyo fisi ataonekana.
Oh yes.
Na hata muuma yoyote.
Yes.
Huyo ndege ataonekana.
Yes.
Na hata mdhuru yoyote.
Yes.
Hivyo viumbe vilivyofichwa kwenye makabati.
Yes. Yes.
Hivyo viumbe vilivyofichwa chini ya kitanda.
Yes. Yes.
Hivyo viumbe vilivyofichwa kwenye migomba.
Yes. Yes.
Hivyo viumbe vilivyofichwa kwenye miti.
Yes. Yes.
Hivyo viumbe vilivyofichwa juu ya milango na pembezoni mwa milango, kwenye vyoo, kwenye mabafu, kwenye maduka wanayofanya biashara, kwenye maeneo ya maofisi yao, hivyo viumbe vilivyojificha, fichuka.
Yes. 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 Yes.
Prayer.
Yes.
Vifichue.
Yes.
Wameviweka.
Yes.
Vinakufuatilia.
Yes.
Wameviweka.
Yes.
Vinakudhuru.
Yes.
Wameviweka.
Yes.
Vinakuharibia.
Yes.
Fichua.
Fichuka.
Fichua.
Fichuka.
Fichua.
Fichuka.
Fichua.
Fichuka.
Fichua.
Yes.
Fichua.
Yes.
Fichua.
Yes.
Fichua.
Yes.
Fichua.
Fichuka.
Fichua.
Fichuka.
Fichua.
Fichuka.
Pray, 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 pray.
Walipoweka.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Sasa tumeshaumbuaumbua. Oh, naongea mwenyewe. Tushaumbuaumbua.
Oh yes.
Tumeshafichua.
Oh yes.
Sasa yale yaliyokusudiwa kwetu, back to the sender.
Oh yes. Oh yes.
Back to the sender.
Yaende yalikotoka.
Back to the sender.
Yale madhara yaliyokusudia kwetu yatokee kule.
Yes.
Yatokee kule.
Yes.
Yale madhara ya wachawi yawapata kwenye vilingo vyao wakiwa wanatikisa viungo.
Yes.
Waanguke ghafla.
Yes.
Waanguke ghafla.
Yes.
Waanguke ghafla.
Yes.
Wapigwe na radi.
Yes.
Waanguke ghafla.
Yes.
Wapigwe na wana.
Yes.
Omba, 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 rudisha madhara kwao, rudisha hiyo ajali kwao, rudisha hiyo mauti kwao, rudisha ugonjwa kwao.
Yes.
Somebody pray.
Paratushepe ele paladia pada. Rudisha madhara kwao.
Yes.
Back to the sender.
Yes.
Kila mauti walioiandaa.
Yes.
Back to the sender.
Yes.
Magonjwa walioiandaa.
Yes.
Back to the sender.
Yes.
Mabaya walioyapanga.
Back to the sender.
Back to the sender.
Back to the sender.
Tunayarejesha.
Back to the sender.
Tunayarejesha.
Back to the sender.
Tunarejesha, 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 tunarejesha.
Back to the sender. Hiyo mauti. Back to the sender. Hiyo ugonjwa. Back to the sender. Hilo mabaya.
Hayo mabaya, hiyo mauti, hayo magonjwa, uharibifu, back to the sender, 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 back to the sender.
Back to the sender. Yes. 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 Hiyo ajali. Back to the sender.
Walioandaa, waliopanga,
Huo ugonjwa. Back to the sender. Yes.
Back to the sender, back to the sender.
Yes. Yes.
Wherever you are, clap your hands. Karapalakata ya baida pereshotekepelekia pada gadabaya gadabaya dia idabalosha paya.
Yes. Yes.
Kila ulioyapanga, uchawi uliofanya, magonjwa uliyoyaweka, kila ulilolitengeneza, back to the sender, back to the sender, back to the sender.
Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Back to the Back to the Back to the sender.
Jesus mighty name.
Amen.
Inua mikono miwili juu. Sema kila pepo.
Kila pepo.
Aya. Sema ikiwepo pepo, ikiwemo jini,
Ikiwepo pepo, ikiwemo jini,
akiwepo roho wa kichawi, ametumwa ndani ya mtu yoyote hapa.
akiwepo roho wa kichawi, Ametumwa ndani ya mtu yoyote hapa.
Oh. Ametumwa ndani ya mtu yoyote hapa.
Ametumwa ndani ya mtu yoyote hapa.
Na wale wanaotazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, ikiwa kuna kitu kimetumwa kwako, roho ametumwa kwako, roho mchafu, pepo, jini, roho ya kichawi, itoke muda huu, iende ilikotoka, ikawamaliza waliotumwa, ikawamaliza waliotumwa, Right now, we pepo, sema pepo, come out, go to the sender, come out, go to the sender, come out, go back to the sender, come out, Kila pepo aliyoko hapa, kemea toke, kemea toke, kemea, kemea, come out,
Na wale wanaotazama kwa njia kwa njia ya mtandao, ikiwa kuna kitu kimetumwa kwako, roho ametumwa kwako, roho mchafu, pepo, jini, roho ya kichawi, itoke muda huu, iende ilikotoka, ikawamaliza waliotumwa, ikawamaliza waliotumwa. Pepo, come out, back to the sender, come out, back to the sender, come out, back to the sender, come out. Yes.
Yes.
Out, Come out, Command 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 out, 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 Come out, Come out, Come out, Come out, Come out, Out, Toka, Nenda, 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 Out, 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 In Jesus' mighty name.
Out. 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 Amen.
I want to tell you, kuna pepo wanatoka na wanaenda sasa.
Oh yes. Oh yes.
Oh yeah. Wanaenda walikotoka.
Oh yes.
Watamniga yule mhusika.
Oh yes.
Kila pepo aliyetumwa.
Oh yes.
Ili akumalize.
Oh yes.
Ili akuue.
Oh yes.
Ili akupe shida.
Oh yes.
Akupe ugonjwa.
Oh yes.
Akupe ulemavu.
Oh yes.
Na muamuru atoke Na aende kwa aliyemwelekeza.
Out.
Out.
Sema kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana, nakamata panga kwa mujibu wa kitabu cha Walawi,
E Bwana, nakamata panga kwa kitabu cha Walawi, kwamba tuwafuatie Na tuangushe kwa upanga.
kwamba tuwafuatie, na tuangushe kwa upanga. Neno upanga, maana yake wauawe.
Neno upanga, Maana yake wauawe.
Kila aliye kinyume, mshirikina na mchawi, upanga huo unakuja, na wamaliza, waishe kabisa, Prayer.
Kila aliye kinyume, mshirikina na mchawi, upanga huo unakuja, na wamaliza, waishe kabisa. Masakatalaba atelevidaba atelevidaba.
Yes.
Jelida atalaba azeketelebidaba.
Yes.
Malakazetelevidaba. Meradia zekitalavidaba. Mashakatalaba ayaidaba. Likosketelevidaba ataladia. Kila mchawi, kila mshirikina aliyepanga mabaya kinyume na familia yako, kinyume na uchumi, kwa jina la Yesu, kwa huo upanga tunamaliza.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Popote alipo.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Make a fire prayer, make a fire prayer, make a fire prayer.
Finish them. Now, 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 now. Wamalize.
Yes.
Wanaotaka kukumaliza.
Yes.
Wamalize.
Yes.
Kabla hajakumaliza.
Yes.
Wanaotaka kukuharibu.
Yes.
Waharibu.
Yes.
Kabla hajakuharibu.
Yes.
Wanataka kukuua. Wamalize.
Yes.
Kabla hajakuua.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kata kata.
Yes.
Kata kata.
Yes.
Wamalize.
Yes.
Wamalize.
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 Yes.
Wamalize. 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 Ele pradia mande ekata.
Yes.
Zila paradia mande ekeita. Ela pradia baate. Jelakata. Elika paradia. Lekotalaba.
Yes.
Lekotia dabaya. Ezalakata. Elekotaladia balati. Ejikatalaba. Ezalakata. Wamalize. Wamalize.
Yes.
Wamalize.
Yes.
Wamalize. Wamalize.
Yes.
Wafuate na uwamalize.
Yes.
Kila maadui.
Yes.
Any monitoring spirit.
Yes.
Tumia upanga wamalize.
Yes.
Kata moja baada ya mwingine.
Yes.
Kata moja baada ya mwingine.
Yes.
Maliza wa maadui.
Yes.
Maliza wabaya.
Yes.
Hao wachawi wamalize.
Yes.
Hao waganga wamalize.
Yes.
Hizo roho chafu maliza.
Yes.
Paratele koshepe idabia. Ido shedebele edebaya. Inamasopre entele plada. Jilara tushepela. Klibla dushke pli ina maada. Mele pele sole pe elele peida.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Na naamini inatokea.